Shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji, ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hey, nimekuja na ishara hizi za rohoni, wewe ambaye unaota hizi ndoto. Ndoto ya kwanza ni pale ambapo kumuona buibui anatembea juu ya macho yako. Umelala usiku ukaona buibui anatambaa kwenye macho, kwenye ndoto. Hasa ishara ya namna hiyo, kuona buibui anatembea kwenye macho haina maana nzuri, manake adui anataka kuletea magonjwa ya macho. Simama sana kwenye maombi, na hili jambo sio jambo tu la kiroho, ni jambo la kimwili pia. Utakapoota hii ndoto utaanza kuona macho yanaanza kukusumbua, utaanza kuona unakuwa mzito kutizama, mara macho yanawasha, ugonjwa wa manjano na kufuata. Kwa sababu gani? Pale ambapo uliota ndoto ukaona buibui anatembea juu ya macho yako. Kwa ndoto ya namna hii, pale ambapo unaona buibui anatembea juu ya macho, ikiwezekana uingie kwenye maombi, funga na kuomba. Omba, kataa hiyo roho ya upofu, hiyo roho ya ulemavu wa kuona, ikatae, vuruge, isambaratishe, na Mungu atakusaidia katika ulimwengu wako wa roho. Pale ambapo ukaota ndoto ya namna hiyo, kuona kwamba unaona buibui anatembea kwenye macho yako. Lakini ndoto nyingine, kuota ndoto kamuona, tunasema kuona unaona wanawake wanamzunguka mamako mzazi. Pale ambapo umelala usiku, lakini unashangaa wanawake, wasichana wengi wanamzunguka mama yako mzazi. Sasa ukiota ndoto namna hiyo, kuona mama yako amezingirwa na wanawake, au ni wachawi. Au ni wachawi pia, manake unapewa taarifa muweke kwenye maombi mama yako mzazi, kwa sababu kuna vita ambayo anaipitia au kuna maadui ambao wanamwazia mabaya mama yako mzazi. Kwa ishara ya namna hiyo, pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo juu ya mama yako, hiyo ndoto usiidharau wala usiipuuzie, kwa sababu ulimwengu wa roho ni taarifa ambayo unapewa juu ya mama yako mzazi. Kwa hakikisha unasimama sana katika maombi kumuombea Mungu atete na wanaoteta na mama yako mzazi. Lakini ndoto nzuri ni pale ambapo ukaota ndoto tunasema ukamuona mamako ni mjamzito. Pale ambapo umelala ukashangaa mamako ana mimba, na mimba kubwa unamuona kwenye ndoto. Hiyo ni alama nzuri, hiyo ni alama ya baraka. Maanake unapewa taarifa kwamba baraka zako zipo kwa mamako. Pale ambapo ukamuona mamako mzazi ana mimba. Sasa ishara ya namna hiyo ukiona, hakikisha unaendelea kumkumbuka mamako, unaendelea kumheshimu, unaendelea kumpenda kwa upendo wa dhati, kwa sababu ziko baraka nyingi ambazo Mungu ameziweka kwenye moyo wake ambazo anatakiwa ziachilie kwako. Kwa hiyo ni muhimu sana uendelee kunyenyekea, uendelee kushuka kwa mamako, kwa sababu pia mamako ni Mungu wa dunia hii. Maandiko yanasema waheshimu wazazi wako, mheshimu babako na mamako ili siku zako zipate kuwa nyingi duniani. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, jua kabisa kuna baraka nyingi ambazo Mungu ameziweka kwa mama yako, ni hazina ambazo ameziwekeza katika kifua cha mama yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Usisahau kusubscribe channel yetu hii. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom.